Sio moyo wa kupuuza yale anayofundishwa. Nasema kwamba mwanangu, zishike sheria za baba yako, hazitakuacha kama ulivyo. Hii tafakari natamani uende nayo muda mrefu, usipuuze kabisa. Sitamani mtu akushtukiza, yaani kushtukiza. Natamani ujue umuhimu wa huyo mtu aliyekujitaabisha. Usifurahi tu kwa sababu umebadilika umekuwa mzuri. Usifurahi tu kwa sababu umebadilika kucha zako nzuri. Angalia mateso ya yule mtu, kapitia wapi, kajisumbua kwa yepi, mbona kafanya mambo makuu sana, kasumbua saa nyingine kaitesa hata familia yake, kaisumbua familia yake ili akusaidia wewe. Wewe nani mtu wa Mungu? Kuwa na moyo wa shukrani, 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 kuwa na moyo wa shukrani. Nakusihi sana. Biblia inasema kwamba mwanangu, zishike sheria za babako, nazo zitakuwa ni taa na nuru. Zitakuwa taa na nuru. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anajisahau kama wema ambao mtu ametenda. Mwanadamu hujisahau haraka sana. Mwanadamu huingiza mazoea haraka sana, haraka sana. Kama kuna kitu ambacho Mungu anatakiwa kuhurumie ni kuto kuingiza mazoea kwa namna yoyote, ni kuto kuingiza mazoea. Hebu chukulia uzito ule. Mungu ametufanya wazuri, ndio. Mungu kabadili maisha yetu, ndio. Au kina Adonai hawakuwa hivi, kabadili maisha yao. Angalia gharama zilizotumika toka chini ni gharama gani? Watu wa Mungu kukaa kwenye nyumba kama hii ni kujitolea kwa uzito, ni kupoteza maisha yake. Kama yeye anazungumza kwamba mimi ni fungu la kumi, jueni ni fungu la kumi, jueni ni fungu la kumi, kwa sababu ya gharimu maisha yake. Fikiria wewe una benki, wewe una akaunti benki, wewe una nyumba, lakini mwenzio kajitoa maisha yake, gharama kubwa anazimwaga tu, anazimwaga kana kwamba hana maisha, kana kwamba hana maisha. Mwanangu, shika sheria za babako, hazitakuacha kama ulivyo, hazitakuacha, hazitakuacha. Mimi nimeshuhudia. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenitambulisha nia ya kiongozi wangu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenielekeza nia ya kiongozi wangu, amenijulisha nia ya kiongozi wangu. Hiyo nia nenda nayo kwa mwendo mrefu, usiangalie hapa ataongea maneno magumu kiwango gani. Wewe nenda na nia ile ile iliyokuhurumia mpaka ukawa mzuri. Vile ulivyo mzuri, angalia nia, nenda zama kule. Mbona unakuwa mjinga, unaacha, unakuwa mjinga, unaangalia kwa ukaribu, unakuwa mjinga, unaangalia kwa ukaribu. Angalia mbali, nia ya kiongozi inaenda wapi? Angalia nia ya kiongozi wako ni nia ya Mungu, ni nia ya Mungu. Nakusihi sana, nia ya Mungu. Ile nia alionayo ya kusumbua maisha yake ni nia ya Mungu. Nimemaliza, natamani sana ushike hayo maagizo, ushike hayo maagizo. Natamani sana ushike hayo maagizo, shika tu kabisa hayo maagizo. Zamani tulikuwa tukiabudu, tunaabudu tunalia kwa wakati huo tu, lakini tukimaliza hapo tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Hicho Mungu hapendi kabisa, hapendi. Anapoongea kitu anatamani uwe na tafakari nzito sana kwa ajili ya hicho kitu. Naomba tusome. Naomba tusome Mithali 2:1.
Mithali 2:1.
Ndio.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika.
Ndio. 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 Shia hapo. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba, kuyaweka akiba. Ni mtu gani Usiku na mchana anasumbua ili wewe vizuri. Ni mtu gani? Hata mzazi wako atakukumbusha kwa dakika chache, atakuacha. Hata mzazi wako ataongea kwa sekunde chache, baadaye anakuacha. Akiona umemshinda anakuacha, anasema ni maisha yako. Lakini umeona kabisa sisi tunaendelea kusimamiwa kwa mambo mengi, kwa sheria nyingi, kwa maumivu yoyote. Kuna wakati tunajibu vibaya. Kuna wakati tunajibu vibaya. Na wewe mwenyewe ni shuhuda hata kwenye moyo wako. Unapoongozwa na kufundishwa, nini unajibu kwenye moyo wako? Kuna wakati tunajibu vibaya. Watu wa Mungu, jueni tunamjibu Mungu vibaya. Jueni tunamjibu Mungu vibaya. Jueni tunamwongelesha Mungu vibaya. Majibu yoyote tunayozungumza, unayojibu kwenye moyo wako, yale moja kwa moja namjibu vibaya Mungu. Kwa sababu nimesema hatua ya kwanza ni Mungu. Aliye na mamlaka yote ni Mungu. Lakini Mungu akawekeza nguvu kwa mtu wake. Kama umewekeza nguvu kwa mtu wake, toa ushirikiano. Unapoongozwa kwa chochote, unapofundishwa kwa chochote, moyo wako utetemeke sana. Utetemeke sana. Hata kama huwezi, tetemeka sana. Kwa vyovyote ulivyo, mtu wa Mungu, angalia wewe ulikujaje? Kikupe hicho. Yaani hicho ndicho kikufikirisha hicho. Ulikujaje? Ulikuja una hali gani? Ulikuja ukoje? Na leo ukoje? Ulikuwa na ndugu zako na ukoo wako mkubwa kabisa na fedha nyingi za kutosha. Ulikuja na elimu ya kutosha. Leo hii ukawa na uwezo wa kukadiria juu ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, naomba uwe na moyo kama wa kwangu. Naomba uwe na moyo kama wa kwangu. Naomba uwe na moyo wa fadhili kabisa. Naomba tambua nia ya kiongozi. Naomba jua nia ya kiongozi. Anataka kutusaidia, anataka kufanya nini? Kuna wakati tu ukiwa ni mtu wa tafakari tafakari mara nyingi, Mungu atakupa kujua ule uzito na nia ya kiongozi.